Sagana State Lodge nikiwa rais wa sita ya Jamhuri ya Kenya.
Mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Ardhi Vincent Kigen amefanya tathmini ya mwisho ya mashamba na nyumba ambazo wamiliki wake wanastahili kulipiwa fidia na serikali ya kitaifa kutokana na ujenzi wa daraja la Nithi. Tathmini hiyo inalenga kuhakikisha kuwa wananchi walioathiriwa na mradi huo wanapokea fidia yao kabla ya kuanza kwa ujenzi huo. Akizungumza baada ya kukamilisha tathmini hiyo, Kigen kwa upande wake alisema serikali inatarajiwa kuanza kuwalipa fidia wamiliki wa ardhi zilizoathiriwa ndani ya mwezi mmoja ujao. Aidha, anasema hatua hiyo itafungua njia kwa kuanza kwa ujenzi wa daraja la Nithi, mradi ambao umekuwa ukisubiriwa kwa muda mrefu. Serikali inalenga kuhakikisha kuwa mchakato wa fidia unakamilika ili ujenzi wa daraja hilo uanze rasmi bila vikwazo.
Lakini Mungu akakaa kwa upgrade. Because it's the project that is moving you out of that place. You are supposed to be given what is just for you, what is equal to you being returned to the same position. And the people are different. They have done different developments. They have different sizes of land which are affected. Therefore, we'll pay as per the size of land, the value of that land, and the size of the improvements and the value of that improvement.
I want to first of all appreciate all the people who have been affected by this project for giving way to enable this project to take on, I mean, to take off. And therefore, we have come here for the final inquiry, and our people on the ground have also done with the, they are ready. The engineers from Kenya, the contractor is ready. Ours is, as the National Land Commission, is to ensure that all the people who are affected by the project are compensated fairly, promptly, and in a just manner.
We've gotten cooperation from the people around here. And when the world was created, God knew one day they will give up way for the new road. We are happy. They have been cooperative. We have all the institutions, government institutions and agencies involved in the issues of ensuring that people are compensated, and we'll make sure that all of them are compensated according to their needs so that they can be able to move to another area.